Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini? Kwa sababu nimemsikiliza yule kamanda wa operation nani, sio anaitwa nani yule wa jeshi la polisi, amesema watu waliouawa pale ni watu watatu pamoja na mlinzi wa kampuni binafsi, kwa hiyo wanne, na watu ambao walikuwa wounded, waliojeruhiwa ni watu sita I think. Watano ni polisi na mmoja pia ni nani. Lazima IGP atoke atuambie kwenye uchunguzi wao kwa nini huyu mtu ameshambulia polisi tu. Unajua haya mambo lazima tujiulize kwamba kwa nini huyu mtu, kwa sababu pale kulikuwa na raia wengine wengi. Kwa nini huyu mtu hakushughulika na raia yoyote? Kwa nini ameshambulia polisi, askari polisi tu?
Ndio.
Kwa nini nasema hivyo Maria? Kuna uonevu mkubwa sana ndugu zangu, nyie ambao hamjawahi kukamatwa mkaingia kwenye vituo vya polisi, nyie ambao hamjapata madhira ya polisi wa Tanzania na brutality ya polisi wa Tanzania. Hebu fikiria mtu kama mimi kwamba mdogo wangu alikamatwa na polisi mzima kabisa, amekamatwa akapelekwa kituo cha polisi akafungwa pingu, polisi akachukua bunduki yenye singe akamchoma singe ikamuua kwenye kituo cha polisi, akakata mapafu haya mishipa yote, mapafu yote yakatoboka kwa kumchoma.
Ndio.
Tena sio mara moja, anachoma choma hivi na singe, kisu kile kinakatakata mishipa, anamuua kama ng'ombe.
My God.
Hebu fikiria maumivu kama haya kwa wazazi wetu, kwa sisi ndugu zake. Hebu fikiria mambo kama haya. Ni watu wangapi wanafanyiwa hivyo? Kama mimi nikiwa mbunge ambaye naweza kuzungumza, ambaye naweza kutoa sauti wa Tanzania wakasikia, naweza kufanyiwa hivyo. Watu wangapi ambao wanapelekwa kwenye vituo vya polisi ambao hawana uwezo wa kutoa sauti, wanaonewa, lakini wakimaliza pale inabidi wakimbie wakajifiche. Mtu ameonewa lakini bado ana. Kwa hiyo haya ni mambo ambayo yanabidi yazungumzwe na yahojiwe kwa nguvu, na lazima tufanye mabadiliko makubwa ya jeshi hili la polisi. Hili ni jeshi ambalo sasa hivi ukienda ni pesa, yaani kuna mambo ya ajabu ambayo sidhani hata kama wakoloni walifanyia watu weusi hivyo, yaani yanayofanyika chini ya hili jeshi la polisi. Kubambikiwa kesi ni rahisi, kusemewa uongo, yaani umeenda na kitu kingine, labda ukionekana una hoji hoji yani kuna watu wanakamatwa, labda amepigana, akijionyesha tu anajua haki zake kwamba bana, kwa nini mnafanya hivi na hivi, wanakwambia huyu mpe mada. Unaitwa pale, unahojiwa, unachomekwa kwenye mada ambayo hujui huyu aliua mtu Kigoma au aliua mtu sehemu fulani.
Se.
Ni vitu vya kawaida kabisa kwenye hili jeshi la polisi sasa hivi, yaani kawaida kabisa, wanakuchomekea kesi. Imagine kwamba wanakamata watu wa Chadema, wanasema wamefanya fujo kanisani. Askofu wa kanisa Katoliki, hebu fikiria ukubwa wa kanisa Katoliki, sio kanisa la kawaida, kanisa Katoliki anasema jamani, sisi hatukuona hiyo fujo, mimi nilikuwepo. Amemtuma msaidizi wake Padri Nkwande ameenda pale Padri Nkwabi anawaambia jamani, hicho kitu hakipo, kama mmewakamata kwa sababu hiyo waachie. Lakini still wamewafungulia hiyo kesi, na wanawafungulia hiyo kesi kwa sababu wanajua ni kuwakomoa. Sasa wale kanisa halitakuja hata kutoa ushahidi.
Ndio.
Kwa hiyo wanataka watu wao wanaenda mahakamani, wanaenda mahakamani, upelelezi haujakamilika, upelelezi haujakamilika, mwisho kesi ifutwe, kwa sababu sisi tuna hamu sana hiyo kesi ifutwe, tumburuze mahakamani OCD kwa kukamata watu na kuwadetain.
Ndio.
Kwa hiyo haya mambo yanatokea ni mengi, na ni lazima hilo swali liwe la msingi kwenye uchunguzi wa jeshi la polisi. Ni lazima waje wawaambie watu kwa nini mauaji yale ya yule bwana yalilenga
Polisi wenyewe.
polisi tu.
Sawa.
Na hayo ndio yale mambo ambayo Aikanda alikuwa anasema, haya mambo yanayosababisha vitendo vya kukosekana amani ni mambo kama kunyima watu haki, ni mambo kama uonevu, ni mambo kama watu kujisikia kwamba wao sio sehemu ya nchi hii. Sasa kwa mfano kila siku CCM inaonesha kwamba sisi ambao tuko kwenye opposition sio Watanzania, sio, hatuna haki yoyote, yani sisi ni kama takataka.
Ndio. Hamna haki sawa. Ndio.
Ametutreat hivyo bungeni kwa miaka 5, spika anatunyanyasa kabisa, yani unaonewa kabisa, unaona unaonewa, yani unaweza kuwa unachangia haki yako kabisa, spika anakwambia wewe, anakutukana kama mtoto na wewe ni mbunge mwenzake.
Ndio. Na nakutoa nje.
Treatment ambayo hawapi sisi, ambayo hawafanyii CCM.
Ndio.
Maana yake kama una weak mentality, anakupelekea message kwamba you are nothing, na wewe ukikubali ile hali, kesho yake unabidi ujiunge nao ili uone, ujifanye kama wewe sasa ni kitu fulani, kwa sababu
Kumbuka kusubscribe chaneli yetu ili uweze kupata notification zaidi. Asante.